Baada ya kimbunga cha Idai yametokea mafuriko makubwa sana katika nchi hizo ambayo yameleta maafa makubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kupata taarifa hizi na yeye baada ya kuzungumza na Rais wa Msumbiji, Rais wa Malawi na Rais wa Zimbabwe, Tanzania imeona ni vyema katika undugu wetu na umoja wetu na ujirani wetu tuweze kuwapelekea nchi hizi msaada angalau kidogo wa madawa na chakula.
I'm becoming speechless looking at what the government of Tanzania, under the good leadership of Dr. Magufuli, has done to the people of Malawi. It's something that we're not expecting. You are aware that the president, Professor Arthur Peter Mutharika of Malawi, declared it being a disaster, a national disaster. And for us to see that Tanzania has responded in such a way, in a quick manner like this, it has signifies that Malawi and Tanzania are really good friends, and they'll be friends forever and ever.
This morning, I got the surprise of my day here. I never expected that this gesture of friendship will come so early. We had never sent an appeal, but I really want to thank the government of the people, United Republic of Tanzania. We owe this to the able leadership of His Excellency Dr. John Pombe Magufuli.
Natoa shukurani kwa watu wote wa Msumbiji kwa kupokea sasa hivi msaada wananchi wa Tanzania, msaada wa kutoka kwa rais wetu Dr. Pombe Joseph Magufuli kwa kupeleka Mozambiki, kwa sababu saizi Mozambiki kuna matatizo kubwa kama tulisikia.
Jukumu hili ambalo tumepewa na serikali kulifanya kwa ajili ya kusaidia wenzetu waliopata matatizo, tutalifanya kwa haraka iwezekanavyo. Mizigo tunayoiona hapa mbele, lengo letu ni kuhakikisha mizigo hii inaondoka leo na kufika katika maeneo husika.